Naam, ni siku nyingine mpya, siku ya Jumamosi tumekutana tena katika YouTube channel ya Mr. Vision kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi yetu ya Usinihukumu. Leo tupo katika sehemu ya 6. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, napenda kukukumbusha kama ni mara ya kwanza unakutana na simulizi hii au ni siku zote toka sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 6 unakutana na simulizi hii lakini bado haujasubscribe, ni kuombe bonyeza hapo kwenye alama nyekundu usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo tunakuwa tuna upload episode mpya. Karibu rasmi katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Usinihukumu, ambapo sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo nilikuwa namuuliza mama na baba kuhusiana na yule kijana ambaye ni kichaa. Mwanangu, muulize baba yako, nadhani atakuwa anamjua zaidi kiundani. Maana leo hii nimekutana naye na akaniambia maneno mazito sana ambayo kwa vichaa ninaowajua mimi hawezi kuzungumza maneno kama yale. Mwambie baba yako, mimi niacheni nikawaandalie chakula. Kisha mama alituacha mimi na baba sebuleni. Nikamrudia baba na kumuuliza tena juu ya yule kichaa. Ila baba alinijibu jibu ambalo sikulitarajia. Wache vichaa na hali zao. Baba aliinuka na kuelekea chumbani kwake na kuniacha katika hali ya kutofahamu. Siku moja nikiwa katika mihangaiko ya kujitafutia riziki, nilikutana na kundi la watu. Katika hilo kundi kulikuwa na watu wakilumbana, wakidaiana pesa. Nilijipenyeza hadi katikati ya lile kundi. Kuangalia mbele yangu nikamuona yule kichaa akiwa amemshika jamaa mmoja kati ya wanaolumbana na mwenzake, huku mwingine akiwa ameshikwa na jamaa mwingine mwenye mbavu, yani mtu mwenye afya kweli kweli, huku wakiwa wanarushiana maneno makali. Kichaa akapiga kelele huku akisema kwa sauti ya juu, "Nyamazeni!" Watu wote wakawa kimya. Kisha akamwambia yule kijana aliyemshika mkono ambaye ndiye anadaiwa, "Hivi wewe kama umeshindwa kumlipa mwanadamu mwenzio ambaye alikusaidia wakati wa shida, kweli unaweza kulipa mema anayokutendea Mungu?" Kila mmoja akashangaa maneno aliongea kichaa. Kutokana na maneno ya yule kichaa yalimfanya yule jamaa kutoa pochi na kuhesabu kiasi kilichopo na kumpatia mdeni wake. Yule jamaa anaidai akapokea na kuhesabu na kuhakikisha kiasi anachodai ni sawa na pesa alizopewa. Kisha akatoa nusu ya pesa alizopewa na kumpa yule kichaa. Kichaa alisikitika na kumwambia, "Asante, ila hustahili kulipa." Huwezi amini, kichaa alizikataa zile pesa. Alipoangalia pembeni akaniona, akafurahi sana, akanifuata na kunishika mkono na kuondoka. Kiukweli yule kichaa akaacha gumzo kutokana na maneno yake. Hapo ndipo alipozidi kunipa mawazo. Baada ya kuondoka lile eneo, akiwa ameendelea kunishika mkono, akanambia, "Ninajua hujui kuwa wewe ni zaidi ya rafiki. Kwa nini unasema hivyo?" Nikamuuliza, naye akanijibu, "Kila nikuonapo Nafsi yangu hujihisi furaha isiyo na kifani, ingawa nafsini mwako huniita kichaa, punguani na majinun na majina mengi ambayo unaweza kuniita kutokana na mwonekano wangu. Nikatafakari kwa sekunde chache maneno yake, nikakosa jibu la kumpa. Kama ilivyo kawaida yake kubeba kiroba begani mwake, akakitua na kukiweka chini, kisha akaingiza mkono kwenye kile kiroba huku akisema, najua kuwa una kiu na kunifahamu na kunijua mimi ni nani. Nilipepesa macho kama niliyeingiwa na mchanga kwa hamu ya kutaka kuniambia mengi kuhusu yeye. Alitoa bahasha kwenye kile kiroba na kunipa, kisha akaniambia, bahasha hii nenda kampe babako, ila ninachokuomba usifungue, na ukifungua nitajua kuwa umeifungua, na ukifungua tu hapo ndipo mimi na wewe kuwa maadui, japo mwanadamu kwa mwanadamu hawajengeani chuki na uadui. Nilipokea na kuiweka katika mfuko wangu wa suruali. Akaniaga kwa kusema, thamani yangu aijuaye ni Mungu pekee, ila mbele ya mwanadamu si mali kitu. Akanyanyua kiroba chake na kujitiuka begani na kuondoka. Nilimwangalia hadi alipotoweka. Kiukweli aliniacha katika hali ya kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Tumefika mwisho wa sehemu ya 6. Tukutane sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya Usinihukumu siku ya kesho, siku ya Jumapili. Cheo, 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 cheo. Usisahau kusubscribe. Msimulizi wako anaitwa Nivo, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Edmund Gaspar Shekbaha. Shukran sana. We love you.